La ligi yetu iko wapi? Inaonekana iko kwenye semi professional, ile hatujafika bado kwenye ile ya kulipwa na hatupo tena kwenye ridhaa. Tumewasikia Dr. Tiboroha, tumemsikia hapa Jamhuri Kihwelo, tumemsikia mwenyekiti wa Sputanza Musa Kisoki, wote wakizungumza vile vile kuhusiana na hili. Sasa inaonekana tuko vuguvugu, tunashindwaje kuwa moto au baridi? Na kwenye line hapa nafikiri tunaye mwenzetu Shafie kwenye line hapa naye kuweza kwenda naye pamoja ndani ya Sports Extra.
Shafia. Unajua mwisho wa siku ni hatua ambayo tupo. Ni hatua ambayo tupo kwa sababu katika hali ya kawaida ligi yetu kuna mahali ambako imetoka, kuna mahali ambako iko na kuna mahali ambako inaelekea. Kwa hiyo kuna hatua ambazo hauwezi kuzikwepa. Kuna viashiria vya hali ya professionalism, lakini bado pia kuna viashiria vingi ambavyo vinaonyesha kwamba hatujaiattain hiyo full professionalism. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba tuko fully professional kwa sababu hata baadhi ya vigezo, kwa mfano moja ya vitu ambavyo vinaweza vika indicate whether league ni professional au sio ni jinsi ambavyo mnakidhi vile vigezo vya club licensing. Kwamba katika ligi serious, kwa mfano ukienda sehemu kama South Africa, ukienda kaskazini mwa Afrika kule, utakuta kwamba timu nyingi zinamiliki viwanja, timu nyingi zina academy, timu nyingi yani zimetoa ajira beyond kwa wale wachezaji tu, yani wale playing staff. Na ndio maana unamsikia Kisoki hapo amesema kwamba kuna dhana ambayo ni kweli lazima iondoke, na hiki ni kitu ambacho na continue mimi, wewe, Shafi tumekizungumza sana hapa na wadau wengi hata beyond hiki chombo chetu kwamba watu wanaanzisha timu bila kuwa na malengo kwamba hii timu tunaianzisha ya nini. Umeelewa?
Ama kama wana malengo wana mikakati.
Leo hii Alex, England pale, sio timu zote wanaanza msimu wana malengo kwamba sisi tunajua tutatoa ubingwa. Kuna wengine malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanaokoa ile hadhi ya kubaki kwenye ligi kuu ili wafanye biashara. Wanajua kwamba sisi kwa msimu hapa kwa wastani tutauza wachezaji watatu. Hawa wachezaji watatu tukiuza tutapata hela ya kuinvest kwa wachezaji wengine, alafu maisha yataendelea. Umeelewa? Kwa hiyo kwa hapa Tanzania bado hilo somo halijaeleweka, na halijaeleweka hata kwenye hizi timu kubwa, kwa sababu timu kubwa hazifanyi biashara nazo. Unakuta mchezaji anasajiliwa klabu, kwa mfano ukijiuliza klabu ya Yanga mshahara wao ili invest kwa mtu kama Simon Msuva, wakati inamuuza kwenda kule alikoenda, ile hela aliyoipata ilikuwa return of investment kwa signing fees zile tulizokuwa tunazisikia kwamba Msuva sijui kasaini kwa milioni 100, sijui kasaini kwa milioni 50, alafu ukute labda alikuwa analipwa mshahara labda milioni 2. Suppose aliuzwa labda
Kwani labda unajua tunaweza tukajiuliza kipindi kile Msuva anaondoka, Yanga walimuuza au alikuwa kamalizana na Yanga anaenda kuanza maisha mapya?
aliuzwa.
Basi kama aliuzwa ina maana biashara ilifanyika.
Issue sio biashara kufanyika, Alex, kwa sababu wewe unaweza ukanunua gari milioni 50 ukaliuza milioni 10, ni biashara imefanyika hiyo, lakini ni biashara ya hasara. Umeelewa?
Sasa kama lakini ulilitumia kufanya trip za kubeba viazi kutoka Njombe kuleta mjini, zile nazo zipigie hesabu zile trip za limekubebea viazi kutoka Njombe mjini afu baadaye Fuso unaamua unaliuza.
Ndo nasema
Kwa hiyo zile uzipigie hesabu au
Mimi bado natambaa na kauli ya Kisoki kwamba klabu zetu hazifahamu malengo, kwa sababu malengo hayawezi kuwa kushinda mechi tu peke yake.
sema point ambayo ulizungumza kwanza, klabu nyingi, timu nyingi zinaanzishwa, yani unajua hii tunaanzisha kwa ajili ya kucheza mpira tunafikiri.
Kuna malengo mengine. Na ndio maana tunarudi mwaka jana watu walipiga kelele sana kwa sababu mdhamini alikuwa hayupo. Lakini katika hali ya kawaida haiwezekani kwamba mdhamini ambaye ni wa ligi nzima akamaliza matatizo ya kila klabu.
Walilalamika sana.
Lazima na nyinyi mjitafutie vyanzo vyenu, na ndio maana leo hii England kule unakuta klabu kama Man United ili declare kabisa kwamba bana, si kipindi hiki ligi imesimama, hatutokata mtu mshahara, hatutofanya hivi kwa sababu tunategemea vyanzo vyetu vingine. Na hapo ndo unaona ukubwa wa ile brand. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo unategemea hilo ulione hapa kwa Simba, ulione kwa Yanga, ulione kwa Azam, sio?
Nadhani hata kabla ya
Lakini biashara sio lazima kuuza nje.
no, yeah, exactly, no, na ndio maana nachotaka kusema kwamba nadhani kwa maana ya ligi, unajua inaanzia kwenye chapa ya ligi yenyewe.
Sio lazima kuuza nje, hata hapa.
Unajua tunavitizama kwanza vilabu, watu wengi sisi hapa, sio?
Labda inawezekana tukianza kutazama utakuwa mjadala mpana zaidi.
Ligi yetu kwa mazingira yetu inaweza kuwa professional full.
Ndio
Uwezekano upo, potential ipo.
nilichokuwa akisema Alex kwamba chapa ya club, I mean chapa ya, unajua sisi tunavitazama vilabu kwanza, si ndio? Lakini vilabu vinakuwa associated na ligi husika. Kwa maana ya ligi yetu si ndio ligi kuu Tanzania bara. Chapa ya ligi kama ligi imejengwa katika misingi gani, si ndio? Je, ligi imetengenezwa katika mfumo ambao una vidhibiti vilabu kwenye namna ya kiuendeshaji? Sijui unanielewa mpaka hapo Alex. Je, kuna mfumo rasmi ambao vilabu, kwa mfano sasa hivi nitakupa mfano, sawa? Tulisogea mpaka timu 20, sio?
Yaani idadi ya timu za ligi kuu.
Idadi ya timu za ligi kuu. Sasa hivi tumekuja kuona kwamba hazina tija.
Tunarudi. Hazina tija kuona timu nyingi. Turudi 16.
Turudi 16.
6.
Kwa maana yake ukija kuangalia mpaka pale ni kwamba kuna taratibu ambazo hazikuwa za kimahesabu.
Wakati wanaziongeza 20.
Wakati umenielewa mpaka hapo? Kwa
Sengine kuna vitu vingine nyuma ya pazia inawezekana vinatuumiza.
ndio nachokisema, kwa umenielewa? Kwa maana yake unakuja kuangalia kwamba okay, kwa kumbe tulipanda mpaka timu 20, mwisho wa siku zimeenda kuongeza gharama, sio? Lakini pia zimeshindwa kumudu maisha ya ndani ya nini? Ya ligi kuu ya Tanzania bara.
Okay.
Ambalo maana yake kwa inapelekea Alex, kwa maana kwamba vilabu vingi ambavyo vilikuwa chini vilikuwa vina uwezo wa kuingia ligi kuu kwa wakati mmoja pasipokuwa na ule uwezo ambao utayari na uwezo wa kujiendesha.
Utayari. Okay. Okay. Shafi, na mimi unanipata vizuri? Shafi kwenye line. Okay, naona yupo tayari, atakapokuwa tayari tu. Okay. Ambacho nataka kukiuliza hapa, kwenye football yetu tuna siasa. Yaani mpira huo huo football inabeba siasa, inabeba burudani na inabeba biashara.
Ambao biashara ipo chini zaidi.
Sasa biashara inakuwa ya mwisho. Inawezekana siasa, yani tunaweza tukaitenganisha, kwa sababu kama siasa haitotenganishwa, kwa sababu hata kwenye timu 20 unaweza kukuta ni siasa tu. Kwa sababu inatakiwa timu fulani nazo lazima zije ligi kuu, ikabidi ziongezwe idadi 20 zipande nyingi, bwana hapa tunapandisha timu 6. Mkishindwa kupanda kwenye hizi bwana tusilaumiane.
Hiyo
Inawezekana ni maamuzi ya kisiasa kwenda kwenye timu 20, hayakutazama kibiashara.
unamaanisha siasa ya mpira ama siasa ya nje ya mpira?
Siasa inayoendesha mpira, yani sijui wewe una
Nishakuelewa. Okay, interest za watu binafsi. Interest za watu nishakuelewa.
sizungumzii siasa, sijui watu kupanda jukwani kuhubiri nini.
Nishakuelewa. Nishakuelewa.
Yani watu wanaweza, kwa sababu tunataka timu fulani ije ligi kuu,
Hata hizo zipo. Hata hizo zipo kwenye mpira.
Nishamuelewa kwa lugha yake alivyoiweka.
na namna ya kupanda ile timu kwa nafasi mbili haiwezekani. Tuongeze timu zipande 8 ili na yule apande. Akishapanda na bwana tumeshapanda juu.
Tutajua mbele ya safari.
Kwa hiyo inawezekana zilipandishwa zile kwa sababu ya siasa. Kwa sababu hata kuna kipindi cha nyuma mdhamini alishai kutoka kwa sababu ya maamuzi ya kisiasa kwenye hii ligi yetu hii, wakati ligi daraja la kwanza. Timu inatakiwa kwenda timu 8, 8 bora, watu kwa sababu maamuzi ya kisiasa akatoka na anaelekeza, yanasema timu ziwe siku 12, mdhamini akaamua kuacha. Sasa ndio nasema siasa hii siasa inaweza ikakaa pembeni iruhusu professional na business ifanye kazi kwenye michezo kwa nchi yetu.
Hilo linawezekana Alex, japo watu kwanza lazima wakiri kwamba kuna kitu kimepungua.
Watu ambao ni nani?
Wadau ambao ni wahusika wenyewe wote, kwa sababu hakuna ambaye ili alimuhusu, kwa sababu tunapozungumza kwamba mpira wetu hauna eneo la biashara, hili ni swali linaloigusa hata federation.
Wadau gani?
Kwani federation yetu inaingiza kiasi gani compare to jinsi ambavyo federation zingine za kileo zinavyoendeshwa?
Ndio nachokisema.
Kwa sababu tunapozungumzia swala la biashara, hata federation inamuhusu, na ndio maana leo hii vyama na mashirikisho ya kisasa duniani yana mbinu mbalimbali za kutengeneza fedha, lakini sisi shirikisho letu haliendeshwi na corporate way ambayo inaweza kuwasaidia kuwa na upande ambao wanatengeneza fedha wao kama shirikisho.
Na
Hivi shirikisho linaweza kufanya biashara gani ambayo wao wakatengeneza fedha wakawa wako tofauti na mashirikisho mengine?
Kuna mambo mengi.
Alex, wakati tofauti na mashirikisho mengine.
Yani Jeff alivyozungumza.
Yaani
No, it's very possible, nitakwambia.
kwa mfano shirikisho la England FA, kuna ukisikia English FA wamesaini mkataba na Nike kama mdhamini, kuna hela ambayo English FA wanaipata ambayo inawasaidia kuendesha timu ya taifa ya England, lakini kuna fedha ambazo wao wanazipata kama shirikisho, kama custodian wa ile timu ambazo zinawasaidia
Sasa shirikisho letu halina udhamini ambao kuna fedha wanazipata kutokana na udhamini.
kwa kiwango gani?
Sasa hiyo kiwango ni issue nyingine.
Alex mimi Alex no. Mimi Alex nina jambo moja.
Kiwango ni namna ya thamani ya ligi yako na unavyo bargain.
Si ndio hicho ndio tunachozungumza hapa, kwa sababu hata ligi yetu inadhaminiwa, ina TV rights, ina wadhamini
Mimi nadhani
Sasa
wengine,
unajua no, Alex, unajua mimi nataka najaribu kuweka mambo no, najaribu kuweka kwenye mzani wa uhalisia.
huwezi kusema kwamba wao sio kama issue ya kibiashara, na wao wanafanya ila kwa level yao.
Level ya TFF na wanachokifanya sio Mbwiga. Ni level ambayo wameamua kugota pale wao. Si kama nikisema hivyo naeleweka kwamba wigo wa kibiashara duniani sasa hivi umeongezeka sana, ni mkubwa zaidi ya pale duniani kote, hususan katika dunia ambayo timu yako ya taifa, kwa mfano timu ya taifa ya Tanzania sasa hivi Taifa Stars ina uhakika wa michezo yake yote kurushwa, na sio timu ya taifa tu, timu zote za taifa zina uhakika michezo yake yote kurushwa kwenye televisheni kwa sasa hivi.
ni mkubwa zaidi ya pale.
TFF pia ina wigo mpana wa kufanya zaidi ya kusimamia tu michezo, kwa maana ya kusimamia mchezo unaochezwa ndani ya uwanja Mbwiga. Mimi nitakupa mfano, na hiyo wanasema ni frequency.
Lakini tusitoke kwenye hoja.
No, ndio nachokisema. Mimi nitakupa mfano.
Hayo ndio yatakayofanya ligi iwe professional.
Nini? No, sasa narudi mimi nimerudi kwenye swali lako. Si ndio? Kwamba TFF inaweza ikatanuaje wigo wa kufanya mambo yake, si ndio? Nakumbuka na mimi niliwahi kukutana na mmoja wa watendaji wa TFF, sitomtaja jina, si ndio? Nikamwambia moja ya mambo makubwa ambayo taasisi za hizi taasisi zisizo za kiserikali zinajaribu kufanya, nitakupa mfano. Taasisi ambazo zinajaribu kujihusisha na masuala ya haki za vijana na uhalali wao wa kuingia mashuleni, si ndio? TFF kama TFF, kuna mfumo ambao uliwahi kukopwa ambao ulitumika nchini Serbia ambao ulikuwa unaitwa My School My Education, elimu yangu soka langu, umenielewa? Ambayo lenyewe ilikuwa ni kwamba ni kuhamasisha vijana kuendelea kucheza soka wakati wakiwa wanaenda wapi?
Shule.
Wakiwa wanaenda shule, si ndio? Manake ni kwamba TFF ukiwa custodian wa project kama ile, sio? Manake kuna taasisi zote hizi ambazo zinajaribu kutafuta wapi zinaweza zikapata vijana 1000, 2000 mpaka 10,000 kwa wakati mmoja, wakaweza kufanyaje? Kuweka fedha, si ndio? Na kuonyesha impact ya moja kwa moja. Ile ni project ambayo kitengo cha mahusiano ya PR pamoja na marketing cha TFF inabidi kifanye. Upo hapo Alex? Kwa hiyo ukiingia katika
Mimi nakuelewa vizuri Coutinho. Yaani namna gani hicho unachokizungumza kinaweza kikaifanya hii ligi yetu iwe professional?
Kwa
Yaani mimi nachotaka ni hoja yangu, mazingira yetu.
turejee kwenye Kwani wewe Alex, mazingira yetu unahisi kwa nini hawezi kuwa professional?
Tuna mzimu huku, siasa ipo kwenye football, maamuzi mengi yanafanyika kwa sababu ya siasa. Tuna mzimu wa Usimba na Uyanga. Sawa bwana. Na tuna mambo mengine ambayo nayo vile vile yanakwamisha. Ndio maana nikasema kwamba tunaweza siku tukafika kwenye full professional.
Tunaweza pale ambapo wasimamizi wakuu, si ndio, wataacha hizo siasa, hizo propaganda.
Wataacha hizo siasa, hizo propaganda za
Na siasa ziko kote, lakini zina kipimo.
na kiwango chake na kuheshimu.
Unajua kuna siasa Alex, nitakwambia FIFA wana siasa zao, UEFA wana siasa zao, lakini kuna sehemu hawezi kuifanya siasa kwa sababu uhalisia inabidi ujitenge.
Lakini kuna lazima uheshimu.
Umeona?
Alex,
Yaani maji na mafuta havikai pamoja.
Unasemaje Jeff?
nilikuwa nataka nikuhesabie kwa kifupi tu maeneo ambayo kwa mfano chama kama cha England inayoyatumia kutengeneza fedha. Kombe la FA ambalo lina wadhamini wake zaidi ya watano.
Moja. Lina wadhamini wake na ni moja.
Kuna uwanja wa Wembley
Unamilikiwa na FA.
ambao nao una wadhamini wake kama 10 kuanzia Nike, Carlsberg.
Vyanzo vya mapato hivyo, si ndio?
Kuna soka la wanawake ambalo lina wadhamini watano tofauti. Kuna sehemu ya St George's Park ambako ndio inapokaa kambi ya timu ya taifa na timu zingine, nao ina wadhamini wake. Alafu kuna kitu kinaitwa National Game ambayo huu ni mradi wa grassroots football, nao una wadhamini 6. Alafu kuna charity mbili tofauti, yani hizi ni foundations zile ambazo zinaanzishwa kwa lengo la kurejesha kwenye jamii, ambazo nazo zinaingiza fedha ambayo inatumika kwa njia moja kusupport mambo kama hizi saratani na masuala ya utafiti wa kusaidia upatikanaji wa tiba zake. Kwa hiyo haya yote ni maeneo ambayo English FA
Sasa
6, 6, 7.
inatengeneza fedha.
maeneo ndio nachokwambia Alex.
Maeneo 6 ambayo kila eneo lina wadhamini sio chini ya 5.
Yaani ndio hicho ndio nachokwambia Alex kwamba leo hii TFF wakiamua washike UMITASHUMITA na UMISETA wao kama wao, Lakini ni mpaka uwe na mtu sahihi ambaye anaweza akatengeneza project na kiserikali ikaonekana kwamba wewe una uwezo wa kuisimamia. Umeelewa mpaka hapo Mbwiga?
Nakupata.
Kuna watu kibao Mbwiga wanataka lile eneo kwa ajili ya kuweka fedha. Ni wewe kutengeneza misingi tu.
Alafu hapo hapo hujahesabu fedha ambayo England FA inaipata kutoka English Premier League.
Umeelewa? Umeona Mbwiga mpaka hapo? Kuna namna ambazo TFF kama TFF kwa misingi ya kukubaliana na vilabu, kwa sababu hivi vilabu bado vinahitaji fedha. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatengenezwa kwa misingi ambayo haiingii moja kwa moja kwenye brand ya vilabu, lakini timu kama timu ambazo ni hivi vilabu vikawa vinahusika na hizi project moja kwa moja. Na project kwa nchi za kwetu ni nyingi ambazo kwenye michezo zinapenya.